Kwa hiyo ni wasihi washiriki wote, baada ya kupata mafunzo haya na kushiriki kikamilifu kupitia mafunzo, twende tukafanye kazi kwa kuzingatia katiba inasema nini, sheria inasema nini, ili kusiwe na kelele. Hata kelele zikitokea, basi uwe umefanya kwa kufuata sheria. Wakitaka kufanya ufuatiliaji, wakute ulichokifanya kipo kikatiba, kipo kisheria. Kwa hiyo tusije tukatengeneza malalamiko au vurugu za aina yoyote kwa kuto kuzingatia katiba inasema nini na sheria zinasema nini. Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa pamoja na uzoefu ambao baadhi yenu mnao katika uendeshaji wa uchaguzi, msiache kusoma katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo na fuateni na tekelezeni maelekezo mbalimbali yatakayokuwa yanatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Naomba nisisitize hapa kwamba usije ukachukulia kwamba uzoefu wako umeshasimamia uchaguzi mara kadhaa, basi wewe inawezekana kuna muda ukatoka tu usishiriki mafunzo haya. Hapana, unatakiwa kushiriki kwa 100% mwanzo mpaka mwisho, mbali na uzoefu uliokuwa nao, kwa sababu mambo yanabadilika, sheria zinaenda zinabadilika, kanuni zinabadilika, mambo mengine kipindi kile hayakuwepo, sasa hivi yameongezeka. Hivyo unapaswa kushiriki mwanzo mpaka mwisho na kuhudhuria mada zote kwa ukamilifu.
Naitwa Gregory Emmanuel, ni afisa uchaguzi wa jiji la Mbeya. Leo tunafanya mafunzo yenye washiriki 72. Hawa washiriki wanatoka wawili wawili kila kata, kata zote 36, kata 23 za Mbeya mjini na kata 13 za Uyole, jimbo la Uyole. Kwa hiyo hawa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa ngazi ya kata tutawawezesha ili waweze kutekeleza majukumu ya usimamizi wa uchaguzi kuanzia utoaji wa fomu kwa wagombea ambao unakwenda kuanza tarehe 14 na fomu zitarejeshwa tarehe 27 mwezi wa 8. Alafu baada ya hapo watasimamia kampeni. Mwisho wa siku watawawezesha wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani ili waweze kusimamia zoezi la upigaji kura siku ya tarehe 29 mwezi Oktoba. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kama wawakilishi wa tume, kwa maana ya tume ilituwezesha sisi na sisi tunawezesha hao iliyowateua, maana yake hawa ni wateule wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na wanafanya kazi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo tunaamini baada ya mafunzo haya hao washiriki wataweza kutekeleza majukumu yao ipasavyo na kwa tija. Na kwa kweli kwa vyovyote vile nitoe rai kwa vyama vya siasa watuletee wagombea wazuri, alafu wakakutane uwanjani wakapige sera zao, wazinadi sera zao. Wananchi tunawapa shime waweze kutokeza kwenye mikutano ya kampeni ili waweze kusikiliza sera za wagombea na vyama, na tarehe 29 Oktoba wajitokeze kupiga kura ili waweze kuchagua viongozi wanaowapenda.
Kwa majina naitwa Crescencia Mbwile, ni msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, kata ya Ghana. Kiukweli tumefurahi na tumeyapokea mafunzo haya kutoka Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa. Kama ambavyo tumepewa maelekezo na tutaendelea kupewa maelekezo. Maelekezo haya tumeyapokea na tutaendelea kuyafanyia kazi. Tutafanya kazi kwa weledi na umakini mkubwa ili kutenda haki sawa na kuepusha malalamiko. Tutahakikisha tunafuata ratiba ya uchaguzi kama inavyotaka kutokana na miongozo kutoka tume, na tutahakikisha tunakuwepo vituo vyetu vya kazi kwa muda husika na kuondoka muda husika ili kuepusha malalamiko kwa wananchi pia na wagombea. Pia tutahakikisha tunatenda haki kwa kila mwananchi na kwa kila mgombea ili kuepusha taharuki kutoka kwa wagombea.